Oscar Ishengoma Kikoyo atafuatiwa na Mheshimiwa Jeremia Mrimi Msabi. Mheshimiwa Zuberi Mohamed Kuchauka ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kunipa fursa hii kuchangia hoja ambayo iko mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa kuteuliwa na naibu wake pamoja na timu nzima ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa ridhaa yako nisome kwenye randama ambayo imewasilishwa kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Kulikuwepo hoja nyingi sana ambazo zimejibiwa kwenye randama. Hoja namba 6 ilikuwa inahusu ugawaji wa vitalu katika eneo la ranchi ya Mwisa tu, na wizara katika hiyo hoja imejibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nisome. Serikali inasema, na naomba watu wangu wa Muleba wasikie, zoezi la ugawaji wa vitalu katika ranchi ya Mwisa tu haliendelei. Hiyo ni kauli ya wizara ambayo naamini ni kauli ya serikali. Naendelea kusema NARCO inasubiri maelekezo ya serikali baada ya kamati ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kumaliza kazi yake iliyokuwa ikifanya katika eneo la Mwisa tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, na naomba utakapokuja kuhitimisha hotuba yako haya maneno uyaseme na uyawekee msisitizo na mkazo, ili watu wangu wa Muleba ambao wameteseka sana, wananyanyaswa, wanaambiwa waondoke kwenye hili eneo ambalo ni eneo la makazi yao. Kuna babu zao walizikwa pale, kuna makaburi yao, lakini leo unapokuja kuwaambia waondoke, Mheshimiwa Waziri, haikubaliki hiyo na hatutakubali. Mheshimiwa Mwenyekiti, nawashukuru watu wa Kigoma kwa mshikamano wao kuhakikisha kwamba ziwa la Tanganyika halifungwi. Nawapongeza kwa mshikamano wenu. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la Mwisa ni eneo la wananchi wa Muleba. Nimesoma kwenye randama na hotuba ya Mheshimiwa Waziri, anasema mmiliki wa Mwisa na Rutoro ni NARCO. Tangu lini? Kwa mamlaka ipi? Utakapokuja kuhitimisha hiyo hoja, Mheshimiwa Waziri, naomba utuambie kama eneo la Mwisa tu na Rutoro ni mali ya NARCO, kwa nini tuna hati za vijiji ambavyo vimesajiliwa na tumepata hati za mwaka 2000? Inakuwaje Mheshimiwa Waziri? Mheshimiwa Waziri, utakuwa mtu wa kwanza kuhamisha watu kutoka kwenye vijiji kuwapeleka mbugani na kuwaleta ng'ombe waishi kwenye vijiji. Haikubaliki Mheshimiwa Mwenyekiti, na itaingizwa kwenye vitabu vya Guinness sijui ya mwaka gani. Haikubaliki Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la Mwisa tu limechukua muda wetu mwingi sana, na nimesoma hotuba ya Mheshimiwa Waziri. Anaongelea migogoro ambayo imesajiliwa mwaka 20, 22, 23, zaidi ya migogoro 55, na anasema wametatua migogoro 13 tu. Ina maana NARCO kazi yake na wizara ni kuingia na kutatua migogoro ambayo wanaisababisha wao wenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana tarehe 30 Juni 2022 tulikaa ofisi ya Waziri Mkuu, alituita kwa ajili ya kujadili swala la Mwisa na swala la Rutoro. Mheshimiwa Mwenyekiti, kati ya maazimio tuliyofikia tulisema swala la Mwisa lisimame mpaka hapo tutakapopata suluhisho suluhu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu. Na kushukuru umelitamka hilo Mheshimiwa Waziri, na kuomba hayo uliyoyasema yawe ni maneno ya kweli, na hao watu ambao wanapita huko Muleba kwenye hayo maeneo yenye mgogoro wanawaambia wananchi wahame, sijui wapishe wawekezaji. Mheshimiwa Waziri, na kuomba utakapokuja kuhitimisha, naomba utoe kauli yenye uhakika hapa ili watu wakaendelee na maisha yao. Lakini naomba serikali itamke kama tunasubiri taarifa ya Waziri Mkuu, wananchi ambao wanaishi kwenye vijiji waendelee na kazi zao za kuzalisha mali, waendelee kulima, waendelee kuzalisha mali. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niliongea hapa nadhani wakati achangia hotuba ya Waziri Mkuu, nilisema lile eneo la Mwisa ni kubwa. Mheshimiwa Waziri kwenye hotuba yake amesema ni hekta 66,000, lakini naweza kusema ni zaidi ya hapo, na ndio maana tunaomba ile eneo likapimwe upya, vile vitalu vikapimwe upya, tukafanye uhakiki wa lile eneo. Sisi wakazi wa eneo hilo tunalijua.
Sio hivi hekta 66,000 walizotuambia, hapana, ni zaidi hapo. Na tukishaipima upya, Mheshimiwa Mwenyekiti, tukapange matumizi bora ya ile eneo, tunakubali ndio, kaleteni wafugaji, lakini lazima lile eneo tukishalipanga tuhakikishe kwamba tunatunza na mazingira ya lile eneo. Tunataka tupate maeneo ya kulima, tupate maeneo ya wafugaji na tupate maeneo ya mifugo kwa kutunza ikolojia ya mkoa wa Kagera. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme lile eneo la Mwisa ndo eneo linalozalisha chakula kinalolisha wilaya ya Muleba na mkoa wa Kagera. Tunaposema tunakwenda kuweka wafugaji pale, tunawatangazia njaa ambayo haitakuwa na ukomo mkoa wa Kagera. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba hili tuliangalie, lakini naomba nisisitize na nitaendelea kulisisitiza swala la Mwisa tu na Narco ni maeneo ya vijiji vya wananchi, vina vijiji vilivyosajiliwa na serikali hii hii ambayo inasema ni vitalu. Sasa tukupanga ni kuchagua. Kama tutasema ni vitalu, then tutangaze, serikali itoe tangazo kwamba vile si vijiji ni vitalu, then wananchi mkawapangie maeneo mengine ya kuishi, si kuachia wenyewe watafute mahali pa kwenda. Haiwezekani. Hii ni nchi yao, wamezaliwa kwenye vijiji vyao, lazima tuwaheshimu na tuwape heshima yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye uvuvi, Mheshimiwa Waziri, kata ya Mazinga wamenituma ni kuombe kifuatavyo. Mheshimiwa Waziri, kata ya Mazinga tuna kikundi kimoja kinaitwa Uwamakama. Wanasema waliomba mkopo kwenye mkopo uliotolewa na wizara, lakini kwa bahati mbaya hawakupata mkopo, hawakuqualify, lakini wametekeleza vigezo vyote. Wanaomba kwenye mgao wa mkoa, mkopo ujao uwapatie mkopo kwa ajili ya kufuga samaki wa vizimba. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti,
Asante sana Mheshimiwa Dr. Ishengoma, nashukuru sana, muda wako umeisha.
nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuunga hoja.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge, kuna tangazo.